Kwa barabara. Kwa hiyo Mungu analeta watu wakatili kweli, lakini kumbe yeye kuna kitu ambacho anajua hichi, hata nikiwapa watu hawa Waisraeli hawawezi fanya, wanadeka. Ukinielewa leo tumetoboa hii semina. Yaani ukinielewa leo hii semina tumemaliza. Kwa hiyo Mungu angeweza kutumia, lakini anakumbuka haya, yani hawa watu akili zao bado ziko teketeke. Kwa hiyo imebidi atafute watu. Haya, jambo la kwanza, Warumi wakatengeneza barabara. Kwa hiyo dunia ikaunganishwa kwa nini? Kwa barabara. Wakaanzisha sera ya pili inaitwa Pax Romana. Pax Romana ni neno la Kilatini lililokuwa linamaanisha amani ya Rumi, kwa sababu wameikuta dunia imeshachakazwa na vita. Kwa hiyo Warumi wakasema sisi hatuna shida ya kupigana vita, yoyote ambaye anataka amani akubali tu kuwa koloni letu, anapata amani. Hao watu wakaanza kukubali. Rumi ikatawala dunia. Ilipotawala dunia, mambo mawili yametokea. Jambo la kwanza, dunia imeunganishwa kwa barabara, lakini kumbuka kabla ya Rumi imeshaunganishwa kwa lugha moja. Jambo la pili, wameleta kitu kinaitwa Pax Romana. Pax Romana maana yake nini? Amani ya Rumi. Maana yake hakuna vita, hakuna kutafutana, watu wanaweza wakaenda sokoni wakakaa. Ndio Wagalatia 4 anaandika pale, anaandika ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma mwanaye. Utimilifu wa wakati upi? Mungu alikuwa anasubiri Yesu asizaliwe kama hakuna barabara. Barabara hii. Najua ni ngumu kwako kuidigest, lakini kitu cha pili, Wagalatia ilipowadia utimilifu wa wakati. Utimilifu wa wakati, Mungu alikuwa anasubiri nini? Dunia ina lugha moja. Jambo la pili ambayo mtumishi wa Mungu nani? Alexander the Great ametumika, mtoto wa Mungu Alexander the Great ametumika kuja kufanya kuileta dunia kuwa na haya. Warumi wameleta nini? Barabara. Alafu Yesu akasubiri, Mungu akasubiri Yesu asizaliwe mpaka kuwe kuna amani. Amani ilipotokea ndio Yesu anazaliwa, na ndio maana tunasoma Biblia tunasema naye Yesu akaenda pande za Kaisaria ya Filipi. Kwa sababu gani? Kuna barabara, kuna amani. Na kufundisha hivi, kuna mtu, kuna vitu unaviombea unasema Mungu amenichelewesha. Mungu hajakuchelewesha, anasubiri watengeneze barabara na kuwe na amani. Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao ili kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Anasema Bwana Mungu hawai wala hachelewi, bali anajibu kwa wakati wake. Ninaomba kwa ajili yako, wakati wa Bwana wa majibu ukifika, Mungu atakujibu katika jina la Yesu, na njia yako itafunguka, itaachilia vitu vya kimungu katika jina la Yesu. Na ndiyo Yesu sasa anazaliwa kwenye utawala wa Kirumi, na ndiyo anafanya kazi katika miaka mitatu, kazi ambayo ingeweza kufanywa na kwa miaka 100 na watu wengine, yeye anaifanya kwa sababu kuna amani na kuna barabara. Na ndio maana kuna siku wakamtega, wakasema tulipe kodi. Akasema mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na ya Mungu, manake mimi nataka kuhubiri kwa amani. Nimemaliza. Nimemaliza. Muda wangu umeisha. Ninachokufundisha, kuna binti huko anasema baba, mimi nimeomba ndoa, huu ni mwaka wa 9. Mungu anajua kabisa wewe kifua chako bado hakitoshi. Kwa hiyo anatengeneza barabara kwanza. Tulia, barabara itengenezwe kwanza katika jina la Yesu. Kuna mtu anasema unajua pastor, mimi nimemwomba Mungu anipe biashara za kimataifa. Mungu anajua wewe una biashara tu za kitongoji, una kiburi hivyo. Ukipewa za kimataifa wewe tunakupoteza, na Mungu anakupenda wewe kuliko biashara. Subiri barabara itengenezwe. Nani ananielewa katika jina la Yesu? Ninaomba kama ambavyo Biblia inaandika utimilifu wa wakati ulipowajia, ninaomba ukawe ni utimilifu wa wakati kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Yale ambayo umeyaomba kwa Bwana Mungu akayatimize kwa wakati wake kwa jina la Yesu. Kile ambacho umekisubiri Bwana kitende, Mungu akakifanya kwa jina la Yesu. Kile ambacho kimekuwa ni kilio chako, Mungu akakifanya kwa jina la Yesu. Kile ambacho Bwana anataka kuyatumia maisha yako, wakati umefika, Bwana akisimamishe La Yesu. Ninakuombea kwamba wewe utakuwa ni unayefuata kuwa na ushuhuda wa wakati wa Bwana kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Lakini jambo la msingi kujua ni kwamba Mungu anataka mlima wa nyumba ya Bwana uinuke juu ya milima na vilima ili yeye apate utukufu. Ninakwambia jambo la mwisho ya kwamba kuna mambo hautayapata kwenye agenda ya Mungu kwenye kanisa hili la siku za mwisho kama haujajua Mungu atakavyokupa vyote sio kwa ajili yako tu, ila ni kwa sababu mlima wake uinuke juu ya vilima. Ninakuombea, pokea hiyo neema katika jina la Yesu, na ufahamu wako ufunguliwe katika jina la Yesu. Hebu kama unakubali, simama, mpe Yesu makofi ya utukufu katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya utukufu katika jina la Yesu. Weka mkono wako kwenye kichwa chako, sema: Ee Bwana Yesu, jioni ya leo ninaomba, sema kwa ushindi: Ee Bwana Yesu, jioni ya leo ninaomba, fungua ufahamu wangu, fungua akili yangu, fungua macho yangu ya rohoni, ili nijue ajenda yako juu ya maisha yangu kwenye wakati huu wa mwisho. Ee Yesu, Ee Yesu, mimi kama kanisa ninatamani kuwa mmoja ya wale ambao utawatumia katika mlima wa nyumba ya Bwana ili tuinuke juu ya milima na juu ya vilima. Ee Yesu, Ee Yesu, Ee Yesu, Ee Yesu, fungua macho yangu ili nione katika jina la Yesu. Hebu kwa dakika moja omba maombi hayo, omba maombi hayo, mwambie Bwana, nimesikia neno lako. Unapotaka kuniponya unalituma neno kuniponya na kunitoa katika maangamizi. Umesema unatamani kuinua mlima wa Bwana juu ya vilima, juu ya milima mingine. Na mimi Bwana, katika ile biashara ulioniweka, katika ile ndoa ulioniweka, katika ile ofisi, utumishi na huduma ulioniweka, ninatamani kuwa mmoja wao, ninatamani kuwa mmoja wao. Inawezekana kuna mambo umeyaombea hayajatokea kwa sababu kweli hii haijafunuliwa kwako. Hebu panda na maombi hayo, panda na maombi hayo, paza sauti, mwambie Bwana nataka, mwambie Bwana ninatamani ufahamu wangu ubadilishe, ufahamu wangu ubadilishe, ufahamu wangu ubadilishe, ili niwe yule mtu ambaye unanitaka niwe katika jina la Yesu. Hebu paza sauti yako KRT, mwambie Bwana, sisi kama kanisa hapa mjini Moshi tunatamani mlima wako uinuke juu ya vilima kwenye mji huu. Tutumie, tutumie Bwana, tutumie, tutumie Bwana, tutumie, tutumie Bwana. Bwana, tumia fedha zangu, tumia ushawishi wangu, tumia ndoa yangu, tumia huduma yangu, tumia watoto wangu, tumia mume wangu, tumia mke wangu, tumia vipawa na karama ulizoweka ndani yangu kwa ajili ya kazi yako. Hebu kwa dakika moja panda na maombi haya, mwambie Bwana Yesu, nimesikia, nimejua ya kwamba kumbe hakuna unalofanya bila mapenzi yako, hakuna linalofanyika bila makusudi yako. Na mimi Bwana nimekubali, nitatembea katika neno, nitatembea katika makusudi, nitatembea katika mapenzi yako. Ee Yesu, ee Yesu, tusaidie, tusaidie, tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Tukiwa katika hali hiyo hiyo, inawezekana uko hapo na Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inawezekana umekuja, umealikwa na umesikia ujumbe huu. Namna ambavyo na wewe pia maneno haya yatakuhusu inaanza kwanza kwa kumruhusu Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anasema, maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Uko hapo unatamani kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono pale ulipo. Nimesikia kuna watu wanatufuatilia pia kupitia redio, hata kama uko kwenye redio nyosha mkono pale ulipo. Uko hapo unasema, Pastor, ninatamani leo kutengeneza na Mungu. Usiogope. Anasema saa iliyo Siku ya wokovu ni leo. Nyosha mkono wako pale ulipo. Nyosha mkono wako. Naona kuna mkono kule, Mungu akubariki. Mwingine nyosha mkono wako pale ulipo. Nyosha mkono wako pale ulipo tafadhali. Nyosha mkono wako kama kuna mwingine. Mungu akubariki uliyenyosha mkono. Nyosha mkono kama kuna mwingine. Ninaomba wahudumu, kwa sababu ya muda, twende kwenye ile mikono. Kulikuwa kuna mkono kule nyuma, twende kwenye mikono ambayo imenyosha. Mungu akubariki dada, endelea kunyosha mkono wako. Kanisa, tumpe Bwana Yesu makofi kwa ajili ya huyo. Kama kuna mtu mwingine, kama kuna mtu mwingine bado tunakusubiri. Semina hii imeandaliwa kwa ajili yako, pamoja na wale mnaotusikiliza kupitia redio, na wewe ambaye umenyosha mkono utasema sala hii pamoja na mimi, utasema: "Ee Bwana Yesu." Kanisa, tumsaidie kusema pamoja nao, "Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimefanya maamuzi ya kukubali na kukiri ya kwamba siwezi kujiokoa kwa matendo yangu mwenyewe, ila nahitaji neema yako inisaidie. Na sasa ee Yesu, ninaomba neema yako inisaidie na iniokoe, nipokee jinsi nilivyo na unifanye upendavyo. Ninamkataa shetani na mambo yake yote, na kuanzia sasa ninakiri nimeokoka katika jina la Yesu, amen. Baba, asante kwa ajili ya hao walioomba sala hii. Ninawaombea neema, ninaomba utawatunza katika neema ya wokovu. Ninaomba Bwana utawapa ushindi dhidi ya dhambi, na naomba Bwana utawapa kuwa washindi na kudumu katika neema hii katika jina la Yesu. Tunawabariki na kuwakaribisha